Sasa hatari yake tu ni kwamba zenyewe haziwezi kutibu chanzo cha tatizo. Zitakusaidia kutuliza, lakini haziwezi kutibu chanzo cha tatizo. Namaanisha kama una H. pylori tumboni, haziwezi kukutibu H. Pylori. Kama una changamoto ya lishe yako sio nzuri, ndio imekupelekea acid reflux kukusumbua, haziwezi kutibu changamoto hiyo. Na kama una changamoto ya uzito mkubwa, basi dawa za kushusha acid reflux pia haziwezi kutibu changamoto hiyo. Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Unachotakiwa kuzitumia hizi dawa kwa kiwango kidogo sana. Usitumie hizi dawa miaka nenda miaka rudi. Jambo la kwanza, unaenda kuua figo. Unaenda kuathiri figo zako. Kumbuka hizi ni kemikali. Zinapotumika kwa muda mrefu ni sumu zinazoenda kuharibu figo yako. Lakini pia zinaweza zikajirudi baadaye na kuchochea asidi, kwa sababu kemikali pia ikikaa muda mrefu tumboni, kama itaenda kuathiri kwa muda mrefu inaweza ikachochea asidi kurudi. Kwa kama ni mtu ambaye umekuwa ni muhanga wa kutumia dawa za kupunguza acid reflux, kiungulia, sijui kifua kinawaka moto, sijui tumbo linawaka moto, unatumia madawa haya hospitalini kwa miaka mingi sasa. Hebu sasa hivi nikufundishe, acha nitafute nikushauri njia ambazo unaweza kuzitumia, au kama unataka matibabu kabisa naweza nikakusaidia ambayo hayana madhara yoyote kwenye mwili wako.